Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea kuna hawa watu, kuna baadhi ya hawa watu wana vijimambo. Utakuta mtu anafunga safari kabisa, aenda kukopa mkopo. Akishaenda kule anakopa mkopo, unakuta mtu basi kakope mkopo ambao unajua wewe utaweza kulipa. Mtu anaenda kule anakopa mkopo milioni 2, anajua kabisa huu mkopo hawezi kulipa. Wanaenda kule wanamkopesha vizuri, akishamkopesha basi ile hela akafanyia biashara. Yeye akishafika pale, akisharudi nyumbani ndo anaanza shughuli, kama na mwanae anamfanyia happy birthday, yani ile hela yote inaisha. Mwisho wa siku sasa ile wenye mikopo ikifika siku yao kuja kufuata hela, anaanza kukimbizana nao. Sasa unakimbizana nao nini wakati wewe umeenda kukopa unamaanisha una uwezo wa kulipa ile deni. Unakimbizana nini? Jamani, hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Wale wenzako na wao wapo kwenye biashara. Sasa wewe unakwenda kule unaenda kukopa kule hela nyingi, afu wewe kumbe uwezo wa kulipa huna. Kusema kweli hivyo vijimambo sio vizuri jamani, acheni, sio vijimambo vizuri. Mnaanza pale mnakuja kukimbizana pale mtaani, unajidhalilisha mtaani. Kwani kila mtu sasa anakuwa anajua yaani wewe umekopa na unatafutwa na watu wenye mikopo. Kusema kweli vijimambo sio vizuri. Mtu kama huyo anaga mkopo mmoja. Yaani utakuta mtu mmoja ana mikopo karibuni hata mitano. Ana mkopo huyo mtu, ana michezo huyo mtu, mtu mmoja wewe una kazi una nini? Kazi yako wewe kukaa tu nyumbani, mama nyumbani, afu unakopa mikopo yote. Basi kopa, fungua biashara ufanye. Hamna, ufungue biashara nini? Unaanza pale unachukua mashoga zako, mnaenda baa, mnaenda mnakunywa. Yaani ile yenyewe sasa mnaenda kuweka heshima baa. Muda ambao unakuja kudaiwa wale mashoga zako pale hawapo. Unaadhirika wewe pale mtaani, wanao unatia aibu, utakuta mwingine ana watoto wakubwa, yani unatia hadi aibu. Akati pale ukilipa tu vizuri mambo mengine yote hawezi akatokea kukimbizana kimbizana. Kuna mtu kaenda kukopa mkopo, kachukua mashoga zake, wameenda kachukua mashoga zake toka usiku waenda kukopa mkopo. Yaani wao wanaenda baa, anafanya kazi ya kubadilisha baa. Kakopa mkopo, kazi hana, hela hana. Anafanya kazi tu ya kubadilisha mabaa. Kwa hiyo jamani, hivyo vijimambo vinakuwa sio vijimambo vizuri. Mwisho wa siku pale wakija unaanza, mwambeni sipo. Mwingine hadi kuhama mnahama. Na ndio maana muda mwingine mkifumwa mnafanyaga vitu vibaya. Kwa hiyo mambo mengine mnatakaga nyinyi wenyewe. Kwa hiyo vijimambo vingine vinaepukika. Kama huna hela usiende kukopa. Kaa fanya tu biashara yako basi. Kwani kuna ulazima utakuta mtu anaenda kukopa anataka mcheze mwanae? Kwani mwanao kuna ulazima sana kumcheza? Tafuta hela, ukishapata utafanyaje? Utamfanyia shughuli. Mwingine anataka ndo amwezeshe mwanae, anataka sifa mtaani. Siku ya shughuli ya mwanae anataka mnunulie makabati, madressing table, vitanda, kumbe zile hela zote za kukopa. Unamfanyia vitu vyote pale, dressing table, kitanda, kila kitu, unataka sifa kwa watu, imradi watu waje kwenye shughuli yako waanze. Alimtunza mwanae, vitu furniture zote za ndani, alafu mwisho wa siku, siku mbili tu unakuja wenyewe wanataka hela zao, hela huna. Ndio mwisho wa siku sasa watu wanafunga safari, waenda kumpokonya vitu mtoto wako. Mwisho wa siku unafanyaje? Unakuja kumwaibisha mwanao huko alipo. Jamani, vijimambo sio vijambo vizuri, vijimambo vimetokea. Tena hii kuna mtu kabisa kaenda kukopa mkopo, kamfanya mwanae sherehe, harusi ya mwanae, kanunulia kila kitu. Mwisho wa siku wale kila akija yule mama hayupo, anakimbia pale. Kila yule mama akifika pale nyumbani hayupo. Watu sasa, unajua binadamu watakunyima vitu vyote, watakunyima neno. Wakamuelekeza, wakamuuliza mwanae yupo wapi, wakaelekeza mpaka yule mwanae anapoishi. Wakaenda mpaka pale, atoka nje, wamechukua vitu vyao vyote, wakaondoka. Sasa hiyo jamani, vimama kwa sababu vimambo vizuri. Yule mdada wetu kafika kule uko ukweni, mwisho wa siku anakuja kutolewa vitu nje, kisa maswala kwako wewe. Akati wewe yule mwanao hata kama ungemtunza hata kiti, hata ungemtunza hata nguo tu, yeye angelizika. Kuliko umetaka ukuu kwa watu wakuone wewe kwenye shughuli ya mwanao ulihangaika umefanya hivi na hivi, mwisho wa siku unakuja kumwazilisha mwanao. Jamani, vijimambo sio vijimambo vizuri. Kukopa mkatazi, nendeni kakopeni. Ila kopa ambao hela unaweza kuilipa. Usikope kabisa, unaenda kukopa sasa unajua hela kulipa uwezi. Mwisho wa siku unakuja kujitafutia matatizo, unaanza kukimbizana kimbizana nao. Na ndio maana mkishakamata mnafanyia vitu vibaya. Baadaye mnaona wale wabaya, kumbe ubaya mnaanza nini? Mnaanza nyinyi wenyewe. Hivi vijimambo sio vijimambo vizuri jamani, kusema ukweli. Acheni. Huyo mwanao hamna hata ulazima, utakuta mtu aenda kukopa mkopo anafanya mtoto happy birthday.
Hamna lazima basi kama mwaka huu umekosa, hata mwakani Mungu atakujalia utapata, utamfanyia mwanao happy birthday. Hakuna ulazima mpaka unaenda kukopa mikopo, unaenda kufanya nini, mambo kibao mnafanya jamani wa mama sasa hivi. Tena mama sasa hivi ndio wanapenda mikopo hatari, wasisikie mkopo si upo wapi, wataenda. Jamani acheni, sio mambo vizuri, mnajidhalilisha mtaani, mama wengine mji watu wazima, mnaanza kukimbizana kimbizana mtaani na watoto. Jamani mambo yanakuwa hayapendezi kusema kweli. Yaani sio mambo mazuri kabisa, sio mambo mazuri. Unaitia aibu hadi familia yako. Unaitia aibu. Sasa kila mtu anaonekana mama fulani kaja hapa sasa hivi, wewe limekuja tena gari lile gari sasa ndio likijaga. Limekuja hapa sasa hivi nakwambia wanamtafuta. Hiyo jamani inakuwa sio tabia nzuri, mambo mazuri. Hata mwenyewe vile unavyojisikia mwenyewe unasikiaje kama vile ukikaa tu ukipita unakonyezana. Ndio yule pale, yule ndio alikuwa anakimbizwa jana. Ndio yule pale anaotafutwa na mikopo. So kwa kweli hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri jamani wa mama wenye tabia kama hivi. Acheni, sio vijimambo vizuri. Fanyeni kazi. Sasa kufanya kazi hamtaki. Nyie kazi yenu kukimbia kimbia kwenye mikopo. Mkisikia sasa hivi nasikia kuna mikopo sio hadi ya kobe, sio kuna mikopo hadi ya nyoka. Jamani sio mambo mazuri jamani. Nasikia huo mkopo wa nyoka na kobe. Ukikopa, ukienda pale unakopa. Huo mkopo hamna mdhamini, hamna wala kwenda kwa mjumbe. Wewe moja kwa moja unapewa hela. Ukishindwa kulipa deni, nyoka anakumeza. Au yule kobe anakumeza. Sasa kwa jamani mambo paka mambo yote yakukute. Anakuwa sijui mambo yote yakukute hayo jamani. Afu kiangalia mtu na familia, unakuja unaacha watoto wako, watoto wako bado wadogo, unakuja kwa tiatiani na familia yako nzima. Jamani vijimambo sio vijimambo vizuri, acheni vijimambo kama hivi. Fanyeni kazi, kazi sasa hivi zipo nyingi. Tunafunga kipindi, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.